Tena Flame International Mwanabuja we, mi nambia mama, mi nasifu mama, mama maana kubwa kwangu mami, leo nakuimbia mama, zawadi nono kwangu waki kutoka kwa Maulana, maana kubwa kwangu mami, leo nakuimbia mama, zawadi nono kwangu waki kutoka kwa Maulana. Nipe tu dakika, keti chini nikwambie, hii nachukua hii fursa, mama wacha nikuimbie. Nipe tu dakika, keti chini nikwambie, hii nachukua hii fursa, na dunia isikie. Mi miezi 9 ndani yako ukanibeba uchovu, na miaka 9 kando yako ukinitoa uovu. Mama, miezi 9 ndani yako ukanibeba uchovu, na miaka 9 kando yako ukinitoa uovu. Maana kubwa kwangu mami, leo nakuimbia mama, zawadi nono kwangu waki kutoka kwa Maulana. Maana kubwa kwangu mami, leo nakuimbia mama, zawadi nono kwangu waki kutoka kwa Maulana. Uchovu nidhamu ndani yangu kaupiga, na ndoto za utotoni ukanipa motisha. Mama, utovu wa nidhamu ndani yangu kaupiga, na ndoto za utotoni ukanipa motisha. Mwanangu unaweza lolote, kijikaza utafika popote. Mwana unaweza lolote, maana mengi ulifanya ni yote. Mwanangu unaweza lolote, kijikaza utafika popote. Mwana unaweza lolote, maana mengi ulifanya ni yote. Maana kubwa kwangu mami, leo nakuimbia mama, zawadi nono kwangu waki kutoka kwa Maulana. Maana kubwa kwangu mami, leo nakuimbia mama, zawadi nono kwangu waki kutoka kwa Maulana. Ulijinyima nipate we, ukutaka nikose. Ulijinyima nipate we, ukutaka nikose. Ulijinyima nipate.
All right.
All right. So, of course, here on Power Breakfast, we love to sit down with some of your favorite personalities. Today is no different. We've got the one and only Mtoto wa Mama, Bahati Tena, in the studio. Karibu Bahati.
Tena na tena.
Ati ni bahati, bahati tena, nipe tu dakika, keti chini nikwambie, nachukua hii fursa, Citizen TV wasikie.
Sema Willis, Willis.
Nipe tu dakika, keti chini nikwambie, nachukua hii fursa, na Raburu wasikie. Achana maana kubwa kwake mami, ndio alimuimbia mama, zawadi nono kwake aki kutoka kwa Maulana, ni Raburu tena.
Right. Usimchoche, please. Usimchoche. There's nothing Willis loves more than being in a music video.
Oh yeah.
Tuache kudanganyana.
And I have been in a music video. His music video.
Yeah, visa.
Yeah. So, no, I'm saying the next one. He's looking for ratings for the next.
A dance one. Unajua nilimweka kwa.
Huyu ametumwa na Mungu. Flesh and blood has not revealed that to you.
Bahati, karibu sana.
Yeah.
I want to start by talking about your outfit because
Thank you for inviting me.
Yeah.
this is what's going on here.
Huh?
Nini hii hapa?
Ni kuvaa unajua.
Viatu ziko na studs.
Hizi viatu kwanza tunafaa.
Umeamuaje leo?
Unaweza pata hizo viatu? Acha nitoe hii kwanza tuone viatu.
Tusonge.
Kuna hizi viatu hapa.
Leo mnamulika ghetto man.
Yeah, ndio hizo. Hizi ni ile waliimba Mungu alinena na Musa hizo viatu.
Hizo viatu umetoa wapi Bahati?
Zivue.
Hivyo ndio utaambiwa ukienda place mbaya.
Bahati, but you're looking fresh. I like the look.
Yeah, fresh as a meals.
Is this your new look? Is this what we can expect from you from now on?
Yeah, something. Yani furaha tu. Yeah.
Yeah.
Kusmile, niliacha kulia, kucomplain.
Uko sure?
Niliacha kabisa.
Okay.
So sahi najaribu sana ni embrace
Sawa sawa. Furaha.
Furaha.
colors za Eastern.
Yellow, red, green.
Mm.
Hizo ni color za kina Joey, by the way.
Zetu. Ziko sawa. Ziko sawa.
Pale Ukambani ukienda Mayakos People's Park utakuwa very welcome. Hapo hivyo. Alright. So umekuwa ukifanya nini hapo? You know there's a new song out as well.
Mapenzi.
Yeah, tell us about your song. Iko na what is the story behind Mapenzi?
Mapenzi, before then nimekuwa pia time ya kurebrand.
Mm.
Nimekuwa nikitafuta like a new identity.
Mm.
Not actually a new identity, but one of my biggest prayers zinakuanga, despite what I achieve and the person I become in life and in future, to always remain the same guy, you know.
Mm-hmm.
And one thing I've been working on is to find myself through growth, as in the more I grow, nisipotee in between, because you know, fame ni kitu, si kitu poa at the same time. Fame ni kitu mbaya, and it can change the heart of a man, you know.
Mm-hmm.
That one thing I've been working upon like the last 1 year, you know. And I know you have heard, like last time I invited you guys kwa nini yangu ya In Love.
Mm-hmm.
One of the things nili invite watu not because of the song that I was launching, but ni because I wanted to like, you know, speak from my heart, because you know, kama si nyinyi, like the media, Wakenya ingejua Bahati and the world, you understand?
Mm.
And by saying rebranding, I meant, you know, there's some things and there's some mistakes I always feel I made when I was growing, because mama ili hit kaniko na 19 years.
Mm-hmm.
Mm.
And at that time, 19, 20, 21, 22 years, kuna a lot zili happen through your time ya growth, nili make mistakes, na understand, na mi accept.
Mm-hmm.
For example, ku approach vitu na social media, and nilikuwa na react na everything, na new feel ni let down like a lot of people.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That's why even Mapenzi, ukisikiza tu Mapenzi, it's like I was going to the person I began with, time ya Barua and Mama, when you look at the concept of the song.
Yeah.
Yeah.
One thing I like about what you've just said is that you are accepting your mistakes.
Mm.
A lot of artists do not do that.
No.
The ego prevents them from accepting that, to say, you know what, I made a few mistakes along the way.
Mm. Yeah.
And mistakes are only learning, you know, lessons.
Mm.
So the fact that you've learned from it, I think, shows that it's a different Bahati.
Yeah, like one of the things zenye, you know, I really admit was, you know, like this year 2016 was one of the hardest years for me as an artist.
Mm-hmm.
Okay, most people won't realize, you understand, but ilikuwa hard because yes, nili achieve a lot. I made history as the first gospel artist on Coke Studio. I was the Safaricom Facebook ambassador. A lot. I made songs, mlizipea airplay, which I'm really humbled.
Mm-hmm.
But I always felt I'm not the guy that I started with, you know, the guy mwenye nilikuwa na wakol niaje Willis, can you give mama airplay, you know? And I know I've, like you, nimekucall like, you know, a few times, eh? And
Yes, sir.
in real sense,
Hivyo.
Oh, no, sawa, okay.
you know, yeah,
This is my small brother.
like in real sense, nilikuwa na feel, you know, God gave me a special crowd. Not everyone kwa age yangu anasikizwa na the young na wase wa old.
Mm-hmm.
Na so through hiyo process, like kama mimi kama naweza taja one of the few things, you know, yes, this year watu walicomplain sana sikuwa Groove Awards, and I don't like approaching it with pride, like si lazima ningekuwa, you understand?
Mm-hmm. Yeah.
But I knew God put me outside for a reason. It's like he wanted to break something in me, you understand?
Mm-hmm.
Ndio akuacha nilale njaa, the same time alikuwa ananipea the best gigs in town. But you know, every time God does something, I take it as a sign, you understand?
Mm-hmm.
And one of the things naweza sema leo kwa wale watu walifeel, you know, when Bahati was growing, it's like alitu let down in one way or another, naomba wanisamee sana.
Mm-hmm. Now your industry, the gospel industry is full of competition,
Yeah.
Mm-hmm.
some healthy, some unhealthy.
Yeah.
Do you feel some of those rivalry pia imekusaidia? And what would you say about that? You know, it is one thing to sit and talk as brothers and sisters, but then kuna ile tunaita infighting. What do you have to say about that?
Yeah. One thing, eh? Let me tell you something. Eh? Nimelearn a lot. First thing, eh? Kwa hizo stories mob, eh? There's one thing I can say like openly, eh? Kulikuwa na a lot of stories zenye from my side nilikuwa na feel no, I'm letting down the church. You understand? Like openly saying like my misunderstanding with Willie, with Groove Awards, with Daddy Owen, and with a lot of people, you understand?
Mm-hmm.
Because nilikuwa na feel at the same time nasema zimenisaidia kugrow sababu through hizo mistakes nilimake, unaweza kuwa nilikosewa, sisemi ati sikukosewa, but na feel zimenifunza ningezi approach in a better way and in a mature way.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At times I feel nilizi approach na kiddish, najua, perspective, you understand?
Mm-hmm.
Sababu at the same time usi expect your colleague akuwe ndio mature, you have to be the mature one, you understand?
Mm-hmm.
So I don't blame anyone, I blame myself.
Yeah. Mm-hmm.
But at the same time imenisaidia kugrow because kuna mistakes pengine singe make your time, ninge make saa zenye ningewa let down even more.
Mm-hmm. Yeah.
Maybe nimekuwa an African icon na niwa let down even more.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
Speaking of what's been happening with you in the past year or so, there was a time where you had quit the industry, of course, due to everything that you're talking about.
Yeah.
Was that time away helpful to you, or what did you learn in that time that enabled you to come back and come back stronger?
And quit everything in social media.
Yeah, it was a big risk.
Yeah, I mean, he was gone.
Everything, yeah.
He was fearing for his life. You were fearing for your life. I was like, what's going on?
You know, let me tell you something. Eh? Ilikuwa hard, eh? Ilikuwa hard for me at that time sababu naambia nimetoa mama ikahit, barua ikahit, niko 21, 22. Hai. Sasa sijaipatikana na kitu tu naamka asubuhi nimetrend na kitu tu sielewi, you understand?
Mm-hmm.
And one of the things I really try so hard, ni try sana nisi speak out kama na feel nda speak out of pride, you understand?
Mm-hmm.
And at that time I was so much in pressure and I thought if I speak at this moment, nda speak what will not please God and will not please the masses, you understand?
Mm-hmm.
Nikafeel wacha ni risk, sababu sahii sijui nani anaweza risk atoke social media for one month, utoke Instagram yako na uipate bado iko na 300K followers same time. Hii Kenya hii yetu hii hawa watu.
Sorry. Yeah.
So at that time ilikuwa time hard sana, lakini naweza sema ndio nimesema 2016 ilikuwa the hardest for me, lakini nikwambie ukweli ndio nimelearn a lot sana. Nimelearn it's not all about the name. You know, there's more than a name, there's more than the celebrity life, you know, and imeni teach humility even more.
Mm-hmm.
You know, it broke me to a point. Unajua kuita wasee kajuzi uambie pole, you understand?
Yeah.
Nilikuwa job sababu nilikuwa natafuta kila mtu mmoja mmoja. You know, I can give you a message yenye niliandikia you know, some of my colleagues, you understand?
Mm-hmm.
Nachukua msee nampeleka lunch, imaanisha kukosea ama because you're trying to show it's not all about the celebrity life.
Mm-hmm.
There is more, you know. And you know, one thing I believe, you know, fame goes, fame fades away.
Mm-hmm.
You understand? But you know, our brotherhood itaishi. You get.
Yeah.
Tomorrow nikikuwa mimi si Bahati, kama tulikuwa mabeste, you'll treat me because of the person I was to you.
Yeah.
Not because of the
Yeah.
Mm-hmm.
Bahati.
Mm-hmm.
All right, very interesting. All right, let's talk about the new video.
Mapenzi hapa mahali tuna smile.
Hapo turudi sasa juu nimeona hapa kidogo tutapatia juu hapa sababu.
Turudi sasa. Turudi.
Machozi no.
Speaking the truth.
Oh my God. Oh my God. But how's married life? Tulisikia ulioa Bahati.
Yeah, man. Kwanza kabisa siliona.
Hakutu invite wedding.
Let me just say.
Who said?
Acha niseme hivi.
They said, who posted that?
Mimi
How is married life?
Who posted that?
Who said that? Did I?
We saw.
We saw.
You saw.
We saw.
Mimi niliweka kitu inaitwa reactionary post.
Yeah, first of all, let's talk about that.
Yeah.
Is there beef between you and Willis Raburu?
No, there is no.
No, no.
Nilisikia kuna beef hapa.
Napenda Willy.
Blog chukua hiyo.
Napenda, yani.
Your blog people, man, you know what it is, man. Shout out to my boy Baha. There's no beef. I am a Mimi ni ule
Settling the score here.
You know Willis came through for me when I, yani kwa video yangu ya visa.
comedian.
Unajua vile watu waliniringia wewe kukuja kwa video.
But Willis came through.
Alikam.
Wagwan massive. Wagwan.
Thank you for that.
Wewe ni ule msee.
Thank you for that. I'll call you for the remix.
Okay, but
After remix. Wagwan.
your latest video, Mapenzi, tell us about that.
Yeah.
Mapenzi.
Na kama ulipata mapenzi.
Unajua, okay, it was nilichukua photo ya behind the scene nikatumia wasee, my friends, Huda, kina Eriko and all these people.
Ya harusi.
So, he si in 30 minutes he nikasikia oh, sijui nikaona watu wameandika oh, niko ICU, sijui wengine haki wasichana wetu niko ICU niokotwe sijui Aga Khan
Nikaona. Yeah. I see you. Oh, ni Okoto Aga Khan.
His fans
nini.
Okay.
were very upset that he had
So
Yes.
gotten married.
we unajua siku anitoa hiyo wimbo on Saturday. Ai, vile hiyo story ilienda, mimi nikasema natoa wimbo kesho. Nilikuwa itoke this week.
Really?
Yeah, this week, this Friday, which is tomorrow.
Okay.
Hey, nikaona we. Hiyo maneno.
Lakini kulikuwa na watu hapo. This was my nini, and this is, you know, kibrother.
The post that Willis put up on Instagram.
Yes. Kibrother, this was my thinking. Kulikuwa na hapo DJ Sunday kichuna chuna. Haya, DJ Kroba,
Kroba.
Uh-huh.
Yeah, Mo.
DJ Mo, shout out DJ Mo, Baba Ladasha.
Gigi, Citizen.
Hao watu wote walikuwa wanasema umevuka mpaka. Sasa this is my argument was, mbona unaambia watu umevuka mpaka and tunajua ni music video?
We, lakini hiyo siku ndio nilijua ile siku ndaanza kuoa.
Utaanza kuoa kwani unao wengi?
Shida.
Unao wengi.
So ilikuwa song sababu unaona nime release song the other day, but you know, in love for me was just ya kumaliza season.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaelewa hiyo season ya kulia. That's why I did something that is not me, you understand? And you know, I felt so many people are really left out, like the grown-ups wenye wana feel ubo ya kuweka content kwa.
Mm-hmm.
That's why I did Mapenzi. And Mapenzi, it's all about forgiveness, you know, and I'm trying to explain love in a way I explainiwa before.
Mm-hmm.
You know, I'm trying to show love from the Garden of Eden, from Genesis chapter 2 and chapter 3, when Adam alikula ile kitu inaitwa matunda. Kuna ile kitu inaitwa matunda.
If you're watching Damaris Matunda, I'm just saying.
So after akakula matunda, ilikuwa na lesson tu short sana.
Mm-hmm.
Nasema Adam akampenda Hawa sababu akala lile tunda, hapo ndipo dhambi kazaliwa. Unakumbuka eh? Na Adamu akampenda Hawa sababu akala lile tunda, hapo ndipo dhambi kazaliwa. Kwa mapenzi nafanya tunachezwa, unanipata. Wengi kwa mapenzi hawana imani, yaliwaumiza sana. Mapenzi yanatesa zaidi ya amani. Oh, ati yalimtesanga kakangu zamani, nyumbani kawa kisirani, washirika wakatoka kanisani. Elewa, just kuonyesha vile love imetesa, lakini at the end nasema yalimtesanga kakangu zamani, wameyaimba wengi kwa burudani, kina Diamond, kina Alikiba, lakini mwenye mapenzi alionyesha msalabani.
Ala.
Una understand?
Yes.
Sure understand.
Yeah, so ni kitu tu ina
Sure
Message.
try kunini ya ku try ku show love, alafu inaonyesha vile naongea tu kwa nini sija date for all that time, yani vile nadai tu vile mapenzi inatesa.
Message.
Msitake kujua kama ishainitesa, lakini nyinyi jueni inatesa.
Yeah, man.
Una understand?
Yeah.
Sasa kwa ile video inaonyesha ule mrembo tunaenda kufanya harusi, lakini na notice mse Huyu best man wangu mwenye anajifanya kijemo.
Sure understand, man. Kuna vile picha.
You know what? I think we should take a look at the video
Take a look at the video, yeah.
Yeah.
because we have that. So let's check that out.
Na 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 na. Hapo mwanzoni, hapo mbeleni, shamba Edeni, stori ya mapenzi. Wengi kwa mapenzi hawana imani, yaliwaumiza sana, mapenzi yanatesa zaidi ya amani. Oh. Wengi kwa mapenzi hawana imani, yaliwaumiza sana, mapenzi yanatesa zaidi ya amani. Oh. Na yalimtesanga kakangu zamani, nyumbani kawa kisirani, washiriki wakatoka kanisani. La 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 la. Yalimtesanga kakangu zamani, wameyaimba wengi kwa burudani, mwenyewe anaonyesha msalabani. La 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 la. Mapenzi kwa nini unatesa tesa? Aliyekuumba ni Mola Mola. Mapenzi kwa nini unatesa tesa? Aliyekuumba ni Mola. Nilifunzwa na babu, oh, alivyo mtunda, nikasoma kwa baba naye akampenda. Nilifunzwa na babu, oh, alivyo mtunda, nikasoma kwa baba naye akampenda, na Adamu akampenda Hawa, sababu akala lile tunda, hapo ndipo dhambi kazaliwa. Unakumbuka na Adamu akampenda Hawa. Dhambi nafanya tunalia, kwa mapenzi nafanya tunateswa, unanipata mapenzi, kwa nini unatesa tesa? Aliyekuumba ni Mola Mola. Mapenzi kwa nini unatesa tesa? Aliyekuumba ni Mola. Nikaogopa kupenda tena, nikaogopa kupata wangu mtoto mama, mbona unatesa mapenzi? Mbona unatesa kwa nini? Mbona unatesa mapenzi? Kazini, nyumbani, kanisa inasema mapenzi, kwa nini unatesa tesa? Aliyekuumba ni Mola Mola. Mapenzi kwa nini unatesa tesa? Aliyekuumba ni Mola. Nikaogopa kupata tena, nikaogopa kupenda tena. Mungu kaumba mapenzi, Mungu kaumba mapenzi, stori ya mapenzi, stori ya mapenzi ilianzia Edeni. Mungu kaumba mapenzi, Mungu kaumba mapenzi.
Brand new video from Bahati there. Looks like everyone had a great time. Na wakapata mapenzi.
No.
Unajua mimi niko na experience ya wedding.
And they lived happily ever after.
Ya kuattend.
Gani?
Si okay, wedding za wenyewe niliattend sana.
Attendance.
Sikatai. Willis, by the way umeanza kubonga vibaya. Sikatai. Nilikuwa naambia msee mimi nimekula zaidi ya weddings 100 za watu sijui mtaani. Lakini hapa niliplan wedding kwa video shoot.
Uh-huh.
Wewe unasikia hii kitu iko na mafeelings. Hai. Nilikaa hivi nikafikiria hii pesa yote inaenda. Karibu niite pastor niwaambie pastor.
Na ni wedding nini?
Karibu niite pastor ukweli nimwambie shikanisha hii kitu.
Yeah, just do it for real.
Yeah.
Shikanisha hii kitu.
Mm.
Fanya tu ya uwe la. Wacha to introduce wife wako.
The wife is here, Bahati's the newlywed.
Yeah, your wife was also here, ladies and gentlemen. The newlyweds, Bahati's wife is here.
She's like Mrs. Bahati.
Mrs. Baha.
Karibu.
Mtakuwa quoted.
Welcome, welcome, welcome. Chunga sana Bahati na wazazi.
Have a seat, have a seat.
Have a seat there.
Thank you.
So yes.
Yo, yo, wife.
Tell us first of all about, are you all married? Wacha tuanzie hapo. Married, dating.
Engaged.
Engaged.
Well, we got married in a music video, or rather on a music video.
Mm-hmm. So,
So tell us your name first.
Yeah.
A little bit about yourself.
Diana Marua is my name. I'm a marketer by profession, basically.
Okay.
a marketer.
Yes.
All right.
A marketer.
Okay. All right.
Mmenotice nashinda na watu wanaongea kizungu sana. Sijui kama mmenotice anything hapo watu wa ghetto.
So tell, what was it like? All the pressure building up to, like, you guys are seeing the picture of you two. How was that like for you?
Okay, first of all, I woke up one morning and my Instagram is just full of followers and likes and all that. So I'm wondering, ish, what's happening today?
Mm. Uh-huh.
So I go into my account and all of a sudden I'm seeing all these photos, you know. Top image people have really forwarded a photo of me and him.
Mm. Yeah.
And most of them were congratulating us for, you know, getting married and all that.
Kutoa jam.
And I just had butterflies in my stomach.
Hallelujah.
I was like, what?
Uh-huh. Mm-hmm.
So it was really, it caught me off guard.
Right.
Mm-hmm.
Yeah.
The power of Bahati.
It got you off guard. All right.
Nataka mjue hiyo ni kizungu. Na nimewaambia nashinda na watu wanaongea kizungu.
Mm-hmm.
Hiyo sentence inge explain.
Ilikuwa poa. How was the experience also just being in the music video? How did you meet Baha? How did the whole concept come together?
Of course, I've been friends with Bahati on social media, and of course with the likes of DJ Mo, Sadiq, and all that.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So it's actually DJ Mo who linked me up with Bahati.
Mm-hmm.
He called me, I think, a week before the shoot and told me that they're planning to do a music video and they'd like me to be the bride and all that.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I was like, okay, fine. So Bahati contacted me, I think, 2 days before the shoot. And
Bahati anasikia tu kizungu hapo.
Najua shida kitu naambia watu waache kunizoea ni yani mimi naambia Mo niko na video, Mo ananiambia cheni ona na msichana. Ananiambia hata kwa hivyo hata nikileta bride atakuwa nje. So na unaona vile watu wananibeba.
Eh.
But now amekuheshimu.
Wewe unaona, wewe uoni hapa vile nimefurafura kwa hii kiti.
Nakucheki Bahati. What was the experience like wearing the wedding gown and all of that?
Yeah.
Like for a lady, that
A lady.
Yeah,
must be giving you ideas.
I know.
I don't know.
And the first time I tried the gown, when I was actually trying to fit and select what I'll use for the shoot, when it was actually the first gown I tried, and when it fitted, I was like, oh my God,
Mm-hmm. That's fine.
Mm, mm, mm.
you know, this is it. I now relate. I can relate with how people
Okay.
Mm-hmm.
feel, you know.
Mm, mm-hmm.
And I was like, you know what, this will happen someday.
Yaani alikuwa amefurahi. Yenyewe kumbe hiyo harusi inakuwa na hiyo feeling.
Yeah, that's what I did.
Ah, alitoka akaniita babe. Hai, na mimi nikasikia ayai. Na mtu anaitanga hizi majina.
Bahati, man, we need to get you a girlfriend. It's just, we can't continue.
It's up, yeah.
We cannot continue living like this.
I am going.
Nikasema
Itabidi tukutafutie girl
hiyo siku unajua kuna hiyo feeling ya
Tunatafuta na kwa hapa.
Ama tafadhali let us, we can actualize it.
wedding.
Mm.
Sikia.
And mwanze.
Umeanza kuongea in spirit. Sasa ile feeling ya siku unafanya wedding, basi hii kitu ni God ni bless.
Mm.
Mm-hmm.
Hiyo siku si wedding ni video, lakini hadi unapata unaamka una text msee, are you ready for the big day? Hi. Hey.
Yeah, yeah.
Nikaenda, okay.
Yeah, so it was like a dress rehearsal basically for
Hii ni ilikuwa tu
For the real, real thing.
inaitwa dress rehearsal.
wachana na dress rehearsal. Mimi nakwambia ile ya saa 10 usiku. Juu video shoot ilikuwa inaanza like 7, 6 in the morning.
In the morning.
Okay.
Mm-hmm.
So nimeamka 4 nikiprepare pia na prepare the girl of the day.
Mm-hmm.
Naambia, babe, are you ready?
Are you ready for the big
Okay, so,
Hizi majina zinakuanga tamu kumbe.
well, let me ask a question since you guys are refusing that you're a couple here. So does that mean that she's single? I mean, I'm asking on behalf of Willis and others.
Yeah, I mean, no.
Does that mean that you're single?
Haki ya kulali tu.
Check it out.
Ready to mingle?
She's seeing someone.
No, ngoja.
Nina kitenge.
Let her speak.
Jina yako si ni Bahati.
Let her speak.
Nina kitenge.
Let her speak.
No, I'm not single.
So you're ready to mingle?
I am not single. I am actually seeing someone.
All right. Okay.
Is that, and that...
Pause first. Wait. Did you hear that? Did you hear that?
Na God is very good.
She said, what did you hear?
No, but did you hear what I heard? The sound of men's hearts breaking.
No umenotice?
Ah, well, I tried.
Anaongea ukweli, adanganyi.
Mm.
Mm.
She sings someone, mwangalie sahi.
Oh,
Bahati. Wow. You need help.
yeah. By the way, you need help and a girl.
You need help.
Most importantly, and if I will get DJ Mo, and we will make it our personal life mission
Mo.
Yeah.
to make sure we see you walk down the aisle. Tunataka miaka 3 hivi, haraka haraka uko 22.
Yeah.
Jua na sahi uko na experience.
Fika 25 hivi, uingie kwa nini?
Wewe unaona hiyo setup ilifanywa, yani niliamka hiyo siku nikaangalia who is the best in weddings.
Mm-hmm.
Hai, nikampitia options. Nikapata na sehemu fulani wanaitwa Gardenia wedding something.
Mm.
Nikawacall. Nikamwambia, nataka kufanya harusi. Ai, walikuwa like, yani ile setup ilikuwa naweza sema ni one of the best videos nisha enjoy.
Yeah.
Watu wa watch out for behind the scene.
Yeah.
Alafu pia ilikuwa na emotions mob sana.
Mm-hmm.
Unajua hiyo feeling ya hata kama watu walikuwa na act ati unaletewa pipi. Hey! Sijui kama unanipata.
Nakupata kaka.
Sijui kama unaelewa hiyo feeling. Alafu kuna pia hii feeling nyingine. Kitu tu director alinikosea.
Mm.
Mm.
Na alikuwa jenge siku yangu, hakuweka mahali umenao kiss the bride.
Mm.
Ndio haiko go down.
Hapo ndio ameharibu video. Video ni poa.
Lakini hapo hakuna.
Hakuna hiyo.
But kuna time nyingine pia something that personally nimekujua for a while na sijaona kama umejam. Kwa hiyo video nilikuona kama umejam. Hivyo ndo sasa hivyo ndio umejam.
Hapo nilijam. Unajua hapo nilijam. Mo ananiambia huyo si mimi, namuuliza huyo ni DJ Mo wa reggae.
Bahati.
Muuliza huyu ni Jackie Chan. Unajua Mo anafanana na Jackie Chan. Muse mwangalie.
Is he saying Jackie Chan?
Mimi nimesikia Chaki, mimi hiyo Chaki Chani wa Kenya pale River Road.
Mi nimesikia Jackie Chan. Ni sawa.
Ni DJ Afro ametufundisha hiyo maneno.
Ni Afro Chaki.
But thank you for hawa wote wali come through, kina DJ Sadiq.
Mhm. Mhm.
Lazima angeonyesha ulu yake na change dancing style. Kroba alijaribu kuwa pastor.
Na mbona ulichagua ma DJ by the way?
Ni sababu ni DJ Gigi, Gigi.
Like so, na pia DJ Gigi.
Gigi kwanza nilikuwa nimejam hapo hiyo part, hiyo ya picha bana. Unajua hii kitu ilikuwa inakaa serious.
Mhm.
Hadi akuja kunishika na mwambia nitakupiga buda. Nakumbuka ni DJ na delete wimbo zangu. So, nilikuwa nataka something for the church.
Right.
Una understand, nitaka ku represent. Nilifikiria ningekuwa na wedding, una understand, nikafikiria vile ninge involve wase wa gospel nini, una understand.
Mm. Mm.
Nilikuwa nataka pia kuwe na artist, but nikafeel naweza ikawa wase wengi wakose kupata value yao. Unajua kuna haja ulete mtu kwa video atokee once ama nini.
Mhm. Mhm. Akose kushine.
Yeah.
Mm.
Mhm.
Nilikuwa nimeita wase wengi, nilikuwa nimeita hadi Willy, lakini nikafeel haitampea nini yake, nilichuja tu wase.
Mhm. Yeah.
That's
Mm.
Well, I think your female fans who are saying they're in ICU and people who are freaking out that you're married, now they've calmed down officially.
Now they are. Now they'll be like, umecheki, umecheki, sasa wanakoliana.
Yeah.
Tafadhali
Umecheki.
He's still single.
kama please enyewe kama ulikuwa umetumwa na Mungu unitafute, please let a video not separate us. Let a video not separate us. Video isitumike tafadhali, please.
Mm. Mm.
Ndio hiyo part Bahana jam hapo kwa the video is just past.
Hii hapa nilikuwa nimejam, nashindwa shida ni gani unafanya.
Yeah, right there.
Ananiambia si mimi, namuuliza huyu ni warege.
And then you came back together.
Aka hadi alikuwa analia ukweli.
Ulilia na ukweli on that scene.
Nilikuwa na mafiringi. Nikajua nikaacha mtu anaweza lia by the way.
No, not really. I didn't.
Nilijua ni vile hataki, nilijua naweza.
So in this, like you said, you're a mama.
Lazima nianze. Lazima siku moja niache mtu ya ukweli.
Wait.
Si bahati, tulia.
Behave.
Ati lazima aache mtu ya kweli. Wewe unafuta ama una delete ma points?
Oh, hey, pole.
Eh.
Hiyo ni a slip of the tongue.
Na venye umejijenga Bahati.
Eh, bana umejijenga hapa alafu sasa unasema.
After kujenga hiyo CV yote na iharibu na one day.
One day, one sentence. All right. Like you said, there was a scene of crying and everything. Like you said, you're a marketer. Do you have any, was it the first time for you, like, acting stuff out?
Yeah, it was actually my first time.
Yeah.
Yeah, so I was given a brief.
Oh, okay.
I was told this is how it's supposed to be.
Mm-hmm.
This is how it's supposed to go down.
Mm-hmm.
Photos of me and DJ Mo will be, you know, will be taken to him.
Right. Mm-hmm.
And so it's going to cost me, him, and all that.
Mm-hmm.
So I had to react to that.
Mm-hmm. Mm.
Yeah.
So are you looking forward to having more acting roles after your experience on this video?
I think I did a great job. Yeah, I think I did.
Yeah.
So I don't think I'd mind that.
Okay.
Yeah. So if the opportunity comes, you go ahead.
Yeah.
You see a future.
Yeah.
Probably.
Future with it. Uko kama kuna part 2 ya mapenzi, sijui sasa utaita aje.
Ya ukweli, hatu lazima ikuwe real.
Si ndio remix. Na sasa hiyo ufanye hip hop, uite
Tuwezi shinda tukiact.
Hatuwezi shinda tukiact.
Joey.
Hatuwezi shinda tukiact.
No, si part.
Siwezi act wedding mbili.
So part 2 itakuwa live. Won't it be funny though the day of your wedding watu wacheze ngoma?
Ya ukweli sasa.
Like when it actually happened.
Hapo ndio hiyo ndio rule 1 number 1.
Mm.
Ndapeana kwa huyo DJ.
Asa umwambie.
Usijaribu kucheza wimbo unaitwa mapenzi kwa hiyo video.
So nikwambie, jaribu kuniita kama MC thubutu uone vile tutacheza hiyo ngoma. Unaona hapo nimepitch.
Yeah, umepitch. Na kucheki.
But it was
All right, let's take a few social media feedback here. We have Balozi wa Kitengela asking Ntomo, that is Ntomo D, saying Bahati, who dresses you? Hiyo utajibu baadaye. Emeje Moses saying pass my greeting to Bahati. Msalimia ate Emeje Moses.
Niaje mzito.
Yes. And then kuna the same Balozi anasema unapendeza sana na hiyo mavazi. Dr. Opata anasema can you teach someone how to sing?
Yes. Yes.
Unaweza kufundisha mtu hata kama mtu anasema
Bora unaweza ongea.
so if you can sing, talk rather, you can sing.
If you can talk, you can sing.
All right. Then Lewis Kimani 1 says Bahati fashion killing it. Awesome shoes. Kiatu moto. I Ochieng 2 says that as well. Wacha nione hapa juu. Watu wamefurahia sana kwamba walikuwa nadhani uko single. That is for Diana. Then you broke the hearts again.
Sisi. Masisi.
Then somebody's wait, oh, there's so many comments here. Hold on. Bahati oa brother. Patrick S Nganga 2. Anasema oa brother, oa. Mtuku Fred ametag tu mtu, ametag DJ
Mimi nimebeba ring.
He's still young.
Mo.
Tunaweza ifanya, tunaweza ifanya wapi?
Ya uko 22.
He's still young. Give him a little bit of time.
F Muhia 797 at F Muhia 797 anasema he's waiting for the real wedding.
Get pressure.
Pressure sasa. Somebody's innocent Oposh and says, oh, huyo dem. Hey!
Iko
Nini?
Sikia, hajamaliza, or I will Photoshop myself on that video and live happily ever after.
Anaitwa nani? Wacha ni mDM. Anaitwa nani?
Anaitwa Oposh Eno.
Wewe nataka nikuweke kwa prayer team yangu.
So mtu ametag picha ingine hapo of Rio gold medalist mom ule Jennifer Bolt, Usain Bolt's mom, and read it for us.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
I hope he'll settle down and get married.
Anasema that is what Usain Bolt's mom told Usain Bolt. So mtu anasema, tell Bahati, with all your success, parents and society will always ask for a spouse. Sasa huyu ni Abdi MD, Dr. Abdi Muhammad anasema watu watauliza bibi, because the argument is the way tumejengwa is shule, maliza shule, pata kazi, pata kazi, oa.
Oh, wow.
Unapatanga hiyo pressure? By the way, is it real pressure for real? Do you get that? Do you feel you have a lot of pressure?
Ni pressure, lakini saa hii kitu tu na saa hii nachanga mistari. Pole pole.
Pole pole.
Ile siku mtasikia nime
Changa mistari za dem sasa.
ndio unaona na kano.
Yes.
Si sasa unanipata.
Lakini Mungu, mimi nitakupatia advice kama mtu amepitia mengi.
Someone who actually has that pressure.
And your elder. And your elder.
Anapatanga pressure.
Unaona kwa hiyo wimbo umesema Adam na Hawa. Usikuwa kama Adam ati sasa ukuwe na Hawa, kuwa tu na huyu. Adam na huyu.
Lakini Bible unaitranslate.
Ushaona bana?
Pastor Willis.
Tafuta moja. Moja na ufunge na tuendelee ukiwa 25.
Yeah. Well, I think it's great to see you in such a more positive space.
Right.
Your fans, have been following you on this journey and haven't quite been sure of where you stand at some points. But it seems now that you've learned some lessons, you're in a great place, and you're ready for the future. So what does the future look like for you?
Oh, for me, Willis, mwambiangi dem kizungu asiekange maneno mingi.
Oh. Haya, anasema wacha nikuwe mkalimani.
You may reduce.
Tumeona kwamba kidogo sasa uko kwenye positive side. Sasa huku mbeleni maisha ya usoni.
Kuna nini? Okay, for me right now, one thing that thank God ni one thing I can brag about is I mean, like the most loyal fans an artist anaweza kuwa nao in Kenya.
Kuna nini?
Mm-hmm.
Na feel wameni support enough like for the last 3 years since I came.
Mm-hmm.
So right now it's time for Africa. No, it's time for Africa, and I represent the Eastlands. I like calling myself EMB, Eastlands Most Beloved, because nataka kurepresent the common mwananchi, you get.
Mm-hmm.
And my journey right now is I want to bring a BET award in 2018 in Kenya.
BET Award
In 2018.
In
2018, mark his words.
All right. All right.
2018, yeah. And in 2017, I want to be a nominee MTV Awards. So right now, my next song is an international collab.
Okay.
Yeah, I've worked on a few songs, sijazisema before.
Mm-hmm.
Coming soon with Kiss Daniel from Nigeria. And my next song, I'm really praying for this. The song is already done.
Mm-hmm.
Will be out featuring Eddie Kenzo.
Ah, nice.
Wow. Hey, good stuff.
Hapo timamu.
Yes.
Itakuwa true.
I like it. The future is looking bright for you.
Very. Sasa tu hapo na Eddie Kenzo, Musisitialosi, mambo itakuwa sawa. Kila kitu itakuwa
Mm-hmm.
Yeah, so
sawa sana. And what about for you, as you continue to market, what do you think the future holds for you as well?
In terms of,
Na pia kuna ndoa inakuja ndio.
hiyo video lazima ikuwe real.
Bahati ya kuja.
Hiyo video.
This thing will be really good for me. Like if like when you're actually getting married, tuone hapo Bahati ya perform.
Bahati performs at your wedding.
Please.
And then we have shots of this wedding.
Ni hey.
I know, yeah.
Tuache hiyo maneno.
That would be really fresh.
Mbona tunaharibu interview mzuri?
What do you think about just your thoughts about, as you even talk about what's coming up, what are your thoughts about, the gospel industry and how far it's gone?
Mm-hmm. I think they're doing a brilliant job, an amazing job. They're making strides.
Right.
When you compare it to, I think, other artists from other countries, I think Kenya is really going on top.
Right.
Yeah, they're doing a great job.
You're doing good.
Yeah.
Bahati hapo umewakilisha. Nashukuru sana.
Yeah, nataka kuwa the first gospel artist kuleta hiyo BET na MTV male artist in Kenya.
We will be waiting, watching and
Tutakuwa tunangoja.
It's time for Africa.
waiting.
You know my dream daily new prayer.
Sasa.
Nataka nikuwe voice of the African child.
Mm-hmm.
Nataka siku moja nikisimama kwa hiyo nini ya BET, mtoto wote ako ghetto ama ako kwa children's home mahali ama ako kijijini mahali ana feel if Bahati made it, we can.
Yeah.
Na nakuchallenge uende uimbe Swahili.
Yeah, so yeah, that's why unaona umenotice eh?
Ukifika hapo kwa stage useme ati, I like to thank God, my fans, useme tu ningependa kushukuru Mungu.
Yeah.
Alafu waache wa translate.
Yeah, hii imekuwa nini yangu, and that's why I really work hard, like, I wake up nitie bidii because it's not all about me. Kama ingekuwa about me, mi na feel niko at least sahi silali njaa, you understand? But I really push and work hard to get like the best awards in the country, to do the best songs, because I want to be a voice of hope, a face of hope, a sign of hope, like a voice of the African child.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
All right.
Absolutely. Great stuff.
Awesome. So we allow him to perform here. Hapa tu.
Yeah.
Pale amekaa.
Mm-hmm.
Amekaa. Na mreshokea za muimbie, si ndio?
Mm-hmm.
Okay. Sawa. So allow him to tutoke ama tukae hapa kasa.
Tutoke.
Wacha sisi tutoke tuwawache nyinyi muimbe. Wacha niende na kiti. Mungu akubariki sana.
Oh. Siwezi beba.
Joy anataka nimwimbie pia in spirit.
Akampenda Hawa, sababu akala lile tunda, hapo ndipo dhambi kazaliwa. Unakumbuka na Adamu akampenda Hawa, dhambi inafanya tunalia, kwa mapenzi inafanya tunateswa, unanipata mapenzi, kwa nini unatesa tesa? Aliyekuumba ni Mola Mola. Mapenzi, kwa nini unatesa tesa? Aliyekuumba ni Mola. Na Adamu akampenda Hawa, dhambi inafanya tunalia, kwa mapenzi inafanya tunateswa, unanipata mapenzi, kwa nini unatesa tesa? Aliyekuumba ni Mola. Hapo mwanzoni, hapo mbeleni, shamba Edeni, stori ya mapenzi. Wengi kwa mapenzi hawana imani, yaliwaumiza sana, mapenzi yanatesa zaidi ya amani. Oh. Wengi kwa mapenzi hawana imani, yaliwaumiza sana, mapenzi yanatesa zaidi ya amani. Oh. Na yalimtesanga kakangu zamani, nyumbani kawa kisirani, washirika wakatoka kanisani. La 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 la. Yalimtesanga kakangu zamani, wameyaimba wengi kwa burudani, mwenyewe alionyesha msalabani. La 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 la. Mapenzi, kwa nini unatesa tesa? Aliyekuumba ni Mola Mola. Mapenzi, kwa nini unatesa tesa? Aliyekuumba ni Mola. Nilifunzwa na babu, oh, alivyo mtunda, nikasoma kwa baba naye akampenda. Nilifunzwa na babu, oh, alivyo mtunda, nikasoma kwa baba naye akampenda na Adamu akampenda Hawa, sababu akala lile tunda, hapo ndipo dhambi kazaliwa. Unakumbuka na Adamu akampenda Hawa, dhambi inafanya tunalia, kwa mapenzi inafanya tunateswa, unanipata mapenzi, kwa nini unatesa tesa? Aliyekuumba ni Mola Mola. Mapenzi, kwa nini unatesa tesa? Aliyekuumba ni Mola. Nikaogopa kupenda tena, nikaogopa kupata wangu mtoto mama, mbona unatesa mapenzi? Mbona unatesa kwa nini? Mbona unatesa mapenzi? Kazini, nyumbani, kanisa inasema mapenzi, kwa nini unatesa tesa? Aliyekuumba ni Mola Mola. Mapenzi, kwa nini unatesa tesa? Aliyekuumba ni Mola. Nikaogopa kupata tena, nikaogopa kupenda tena. Mungu kaumba mapenzi, Mungu kaumba mapenzi, stori ya mapenzi, stori ya mapenzi ilianzia Edeni. Mungu kaumba mapenzi.
Amazing video from Bahati there.
Wow.
Good energy.
A real power breakfast for a Good Friday, this one.
Mm-hmm.
Yeah.
Yes.
That was a good one, man. Asante sana kwa kukuja.
Mm-hmm.
Thank you for inviting.
Yeah, we appreciate sasa unaongea on behalf of
Yeah, no wife. Not his real life people. He cleared it up. He's not married. She was just An actress in his video.
Yeah, which is important. And he's still single. He's focusing on music now. Anaandika mistari, lakini hopefully mistari ita translate.
Pia anatafuta mistari za
Mm-hmm.
So he's single, she's not, for those of you just tuning in.
kuwatupia.
Inspiration for Willis as well.
Yeah. So hata mimi niko inspired hapo.
Mm-hmm.
Mimi naye niko na mistari. Lakini mistari zangu zina work.
Yeah. Thank you so much for watching Power Breakfast today. It's been a fantastic Friday.
Oh, yes.
All right.
That's where we end Power Breakfast for this Friday. No one is willing to end the show.
Yeah, because it's good. Yeah, that's how we end our breakfast.
Okay, here's the thing. We're going to end it because we'll be back, myself and Willis, later on, 10 over 10, 10 p.m. tonight, right here on Citizen TV.
Yes, we have amazing artists coming through.
A lot of artists.
A lot of artists all the way from Tanzania.
Yeah.
Tuko na Harmonize, Rich Mavoko, tuko na Amos and Josh, tuko na Khaligraph Jones, Papa Jones in the place.
Khaligraph Jones. Yeah.
What it do?
Yeah.
Yeah, na pretty soon pia tunataka collabo Willis Raburu, Bahati tena. You know what it is, man.
Oh, yeah.
Bahati, Bahati tena.
Tena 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 tena.
Now Willis, Willis. God bless you. My name is
Can you guys go shoot your music video? The show is over.
Okay, my name is Willis Raburu, reminding you as always that successful people look like you,
Thanks for watching.
Even today.
and of course, the great Manchester United, as you will see when we play Southampton.
Okay, we'll see that. My name is Freddy Indimuli. Have a lovely Friday.
I'm Joey Muthengi. Catch you next time.